Listen MURO, najua muda si rafiki, umekipiga kweli kweli ukiwa ndani ya Azam, lakini wakati huu bwana MURO, mimi nataka utuambie baada ya kutazama huu mchezo wa Wydad Casablanca pamoja na Wekundu wa Msimbazi Simba.
Naam. Naam. Naam.
Simba amefungwa goli 1-0, lakini mchezo mwingine wa hili kundi tumeona pia ASEC Mimosas ameonyesha ubabe mbele ya Jwaneng Galaxy.
Naam. Yeah. Very sure. Very sure.
Kundi limekaaje sasa? Nafasi ya Simba unaiona baada ya kupoteza mchezo huu wa leo?
Yes, umetoka kuzungumza Association Sportive de Employés de Commerce kwa maana ya ASEC. Amemfunga Jwaneng tena ugenini pale Botswana chuma mbili. Na bao mbili zote amefunga kijana ambao tumemzungumza sana Data Sports kwa muda mrefu sana katika zile tetesi tetesi, Karamoko William Sankara, na ndo anakwenda sasa kuwa kinara wa mabao kwenye hatua ya makundi so far.
Yeah. Yes. Sankara.
Ameshatia kambani chuma tatu, bao alilowafunga Wydad na haya mawili aliyofunga Jwaneng, na amewapeleka sasa ASEC kwenye nafasi ya kileleni wakiwa na pointi zao 7.
Ndio. Saba, yeah.
Sasa maana yake ni kwamba mechi zimebakia tatu, maana yake duru la kwanza limeisha, mnakunguta vumbi, mnaangalia duru la pili tunalicheza vipi.
Ndio.
Simba Sports ana pointi 9 kibindoni mbele ambayo anazigombania. Wydad ana 9, ASEC ana 9, Jwaneng ana 9. Unaziwini vipi pointi 9? Hutatazama wakati mimi nacheza na Wydad, Jwaneng anafanya nini?
Ndio.
Cheza mchezo wako game by game. Kila mechi kwako ni fainali.
Yes.
Maana yake rahisi kwenye kundi lilivyo, kama ASEC anaongoza, Jwaneng anafuata, Wydad, Simba wa mwisho. Kwa sasa kila mchezo kwa Simba Sports ni fainali.
Yeah.
Fainali ya kwanza itakuwa mechi ya marudiano na Wydad Athletic Club, kwa sababu huwezi kuzipigia pointi 9 kama hizi tatu uzipate.
Ndio.
Maana kama unapata sare au unafungwa, matumaini unaendelea kuyafifisha.
Yeah.
Sijui itokee nini kwenye group, lakini so far kama kweli Simba wanataka kuendeleza kile ambacho wamekuwa kikifanya kucheza hatua ya mtoano, nafikiri katika hizi pointi zilizobakia 9 ni must win.
Okay.
Yaani ni must win. Whether kwa sababu atakuwa na away moja tu, uzuri tu ni mmoja. Simba ana mechi za nyumbani mbili, ana Wydad, ana Jwaneng.
Jwaneng Galaxy.
Atatoka kwenda ASEC. Sasa kule Ivory Coast nini kitakutokea, wanajua watakavyokuwa na plani yao. Lakini plani ya kwanza, unavunaje zile tatu kwa Mkapa dhidi ya Wydad?
Ndio.
Maana utakuwa na point 5 kama Simba Sports. Wydad atakuwa nyuma yako na point 3. Kujua ASEC na Jwaneng nini kitatokea hatujui, lakini shinda michezo yako hii iliyosalia, hasa hii miwili ya nyumbani, kwa sababu uzoefu unaonyesha walau pointi za chini ambazo Simba wamewahi kuwa nazo wakavuka kwenda kwenye hatua ya makundi ya mtoano ni pointi 9.
Yeah.
Msimu ule wa 18-19 Simba ikiwa chini ya Patrick Aussems alipoteza mechi zote za away, alipigwa 5 na Ahly, 5 na AS Vita Club, akafungwa nafikiri bao 2 na JS Saoura. Lakini hapa Ahly alifungwa 1, JS Saoura alifungwa 3, AS Vita alifungwa bao la jioni la Chama ikawa 2-1. Kwa hiyo pointi 9 alivuka, which means chini ya 9, uzoefu unaonyesha katika ligi ya mabingwa barani Afrika, chini ya pointi 9 maisha yanakuwa magumu sana kwenda katika hatua ya mtoano.
Yeah. Yeah.
Na tunaposema chini ya pointi 9 maana yake ni nini? Kama pointi 9 hizi zilizosalia ikitokea umedondosha 3 katika mchezo wowote, zinabaki 6. 6 jumlisha 2 walizokuwa nazo ni 8.
Ndio.
Ndipo hapo sasa tunasema mtihani utakuwa mgumu. Lakini so far kuwaweka wazi mashabiki wa Simba na wapenzi, bado kundi ni jeupe, anything can happen, kwa sababu duru la pili lina michezo mitatu. Jwaneng ameshinda mchezo ugenini kwa Wydad, sio?
Yeah.
ASEC kashinda ugenini kwa Jwaneng, ASEC pia kashinda nyumbani.
Yeah.
Kwa hiyo inakupa taswira kwamba bado hutaweka matarajio tu kwenye mechi za nyumbani, hata mechi za ugenini pia unaweza ukapata matokeo.
Ndio, kwa kumalizia kabisa MURO, kwako nani alikuwa mchezaji bora leo na kwa nini unaamua kumchagua kuwa nyota wa mchezo?
Kwa mfano kwa Simba nafikiri wengi wametimiza malengo ya mwalimu.
Ndio.
Tactically wote wamefanya kwa ubora wa hali ya juu. Kama Simba wangewini pointi 1, hii inaweka angalizo. Ingetokea Simba leo amewini pointi 1, man of the match kwangu angeenda kwa goalkeeper wa zamani wa FAR Rabat, Ayubu Lakred, kwa sababu leo amefanya saves mbili the best.
Yeah.
Achana na mkwaju wa penalty, lakini ilikuwa kuna shot on target ambayo ilitoka kwenye kichwa cha striker Msenegal Buli Sambu Junior.
Yeah. Okay.
Other than that ilikuwa Simba wanahesabu labda mabao mawili tayari. Kwa hiyo kama walikuwa na uwezo wa kuwini pointi 1 leo kwa sare, Ayubu Lakred kwangu angekuwa the best, lakini mechi ambayo ilikuwa inaamua Wydad wajue eneo lao la kugeukia, wafahamu nini ambacho kitafanyika kama next step baada ya kupoteza michezo miwili. Unamuona Zakaria Draoui, kwangu mimi angekuwa man of the match, kwa sababu Zakaria Draoui pamoja tunakuwa amefanya kazi kubwa sana kwenye eneo la kiungo yeye na Yahya Jabran, lakini ndo amewini point tatu ambayo mwalimu Adil Ramzi, kocha msaidizi wa zamani wa PSV Eindhoven ya Uholanzi, alikuwa anazihitaji kuliko kitu kingine chochote ili hesabu zake za duru la pili ziende sawa.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo by the way, kiungo kutoka Algeria CR Belouizdad, kiungo ambaye alicheza finali ya michuano ya CHAN Zakaria Draoui, by the way yeye ndo amekwenda kutengeneza hii tofauti hapa.
Ndio.
Lakini Simba katika michezo yote aliyocheza hii mitatu ya hatua ya makundi kwa msimu huu, kwangu mimi leo ndo amecheza best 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 performance.
Yeah. Ndio. Bwana, Simba leo wamecheza best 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 performance, sio maneno yangu, ni maneno yaliyomalizwa na Godlisten MURO, na mimi sina cha kuongezea, lakini wacha nikukumbushe tunapewa nguvu na Sullivan Provost. Ni shule ya bweni kwa wavulana kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne. Shule inapatikana Kibaha mkoani Pwani. Mpeleke mwanao akapata kuenjoy, maana shule imekwisha anza pokea vijana wanahitaji kujiunga na msimu mpya wa masomo wa mwaka 2024 kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne. Interview zinafanyika shuleni Kibaha mkoani Pwani kwa shilingi 20,000 tu ya Kitanzania. Shule ina kila sababu ya kumpokea kijana wako, maana wana vionjo mbalimbali, wanafundisha lugha ya Kichina, wanafundisha music, lakini kama itoshi wanafundisha kilimo, biashara. Unasubiri nini? Muda na wakati ni wako. Mimi naitwa Nicholas John, nyuma ya kamera yuko Brian James. Wakati wote tulikuwa naye Godlisten MURO, yeye alikuwa pia ni miongoni mwa wachambuzi ambao walipata nafasi adhimu kweli kweli ya kuchambua mchezo ukiwa unaendelea kupitia Azam Media ambao wana haki ya kuonyesha matangazo hayo. Tukutane tena muda na wakati mwingine hapa hapa Data Sports. Data Sports, no blah blah. Kwa heri.
Como estás? Habari yako mpenzi mtazamaji wa Data Sports, mwana soka mwenzangu, mpenzi wa michezo mwenzangu. Jina langu ni Godlisten MURO, mchambuzi wa soka hapa Tanzania, soka la hapa Tanzania, Afrika pamoja na duniani kwa ujumla. Nafuatilia Data Sports, naipenda Data Sports. Data Sports, no blah blah.
Naitwa Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, naifuatilia Data Sports. Data Sports. Bla bla bla. No bla bla. No bla bla.
Dominic Salamba, mchambuzi wa michezo Tanzania, ninafuatilia Data Sports. Data Sports, no blah, no blah blah, no blah blah.